Harmonize ameweza kufunguka kuhusiana na albamu yake kuimba Kiingereza na kuwaita watu 500 katika ule uzinduzi wa albamu yake ile Afro East, ambayo albamu yenyewe ina ngoma 18 na uzinduzi wenyewe ulifanyika Mlimani City tarehe 14 mwezi wa 3 2020. Watu 500 tu pekee ndio walipewa nafasi ya kushuhudia uzinduzi huo ambao ulifanyika, akiwemo waziri wa sanaa na michezo Harrison Mwakyembe ambaye alipewa heshima kubwa sana ya kuwa mgeni rasmi. Lakini kutoka katika studio ya Wanene ambako Harmonize na timu yake walikuwa wanafanya kambi wakiendelea na mazoezi mbalimbali ya kujiandaa na show ambayo ilifanyika hiyo siku. Kuna mengi ambayo aliyazungumza ambayo sisi hapa pamoja na wewe ulikuwa uyafahamu, lakini kwa sababu tayari alikuwa ameshayazungumza na yameendelea kuibuka na sasa hivi na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, tumeweza kufahamu mengi sana kuhusiana na yeye hapo kutumia uzungu mwingi sana katika albamu yake na kuwaita ama kuwaalika watu 500. Sababu kuu ambayo yeye alizungumza, alidai kabisa kwamba amefanya hivyo maana watu wengi sana wanahitaji kuwepo pale, lakini akachagua wale watu wa kipekee na wale watu ambao wana nafasi kubwa ambao pia wakitumika pale ndani walikuwa wanawakilisha watu wengi zaidi ambao ameshindwa kuwaalika. Ndivyo ambavyo alifunguka yeye. Pia vile vile kutumia Uingereza mwingi sana katika nyimbo nyingi zilizoko kwenye albamu yake. Alisema kabisa ya kwamba yeye hapo ameamua aje kitofauti tofauti. Unajua usanii raha yake ni kuja na idea yako mwenyewe uje kitofauti. Ndivyo ambavyo Harmonize amefunguka akadai kwamba alitumia ubunifu wa aina nyingine, ubunifu wa kipekee. Alitaka awe wa kipekee, awe tofauti na wasanii wengine, na ndio raha ya kuwa msanii. Ukiwa msanii kila siku unatakiwa uamke na kitu kipya, lazima yani uje na muondoko wa kitofauti ili tusikuzoee na staili moja. Ndivyo ambavyo yeye alifunguka. Lakini pia vile vile Harmonize sasa hivi bana anaendelea kusifika sana kinoma noma. Watu wengi sana wameweza kusikiliza ile albamu yote ya Harmonize, lakini wimbo wa Bedroom ambao pia Harmonize ameweza kutolea video, kiukweli ni moja kati ya wimbo ambao watu wengi sana wanaipenda. Yaani licha ya vionjo vya beat kufanana na Te Amo ile ya Rayvanny, lakini bado still watu wanapenda sana ile nyimbo. Hata mie pia binafsi nyimbo ambayo nimeielewa sana sana ni ya Bedroom. Lakini pia vile vile kiukweli uzuri wa ile nyimbo leo mpaka kesho una uzuri wake. Lakini nyimbo nyingine ambazo ameweza kuwashirikisha wasanii wengine zinaonekana kama ni za kawaida sana, haziwezi kuhit sana kama hizi nyimbo ambazo yeye amezifanya mwenyewe, yani kama huo wa Bedroom ni moja kati ya ngoma kali sana. Na ile ngoma kali Queen Video ambayo imetumika pale ni Nicole, ambayo pia huyo Queen Video aliweza kumwalika katika ile siku ya kufanya Afro East album yake. Alikuwa pia ni mmoja kati ya miongoni wa wale watu 500. Ni mmoja kati ya mdada ambaye kiukweli anaitikisa sasa hivi, IG anafuatiliwa kinoma noma, watu wakisema kiukweli amejazia kuliko hata Posh Nation, wakidai kwamba kiukweli ni moja kati ya mdada ambaye ametumia nafasi yake katika ule wimbo. Ameamua kuchagua mtu ambaye amefit kwenye wimbo wenyewe, kwa sababu wimbo unazungumza about bedroom na vile ambavyo umekuwa na jinsi ambavyo amemtumia ule mdada ameweza kufit, yani amebeba uhalisia wa nyimbo. Basi watu wakaanza kuchambua ile video ya Bedroom, ukiachilia mbali audio ambayo ilikuwa imependwa since day one. Na ndio maana watu wengi wakadai ya kwamba kwa nini Harmonize ametumia Uingereza mwingi. Kwanza maudhui ya ile nyimbo ya Bedroom imetumika sana na Uingereza wingi, yani uzunguzungu wingi ambao umetumika ndani ya ile ngoma ya Bedroom, hata video pia ukiangalia. Na hiyo ni staili yake mpya, ni ubunifu ameamua yeye kuja nao. Unajua ukikaa ukifikiria unafanya kitu tofauti na wenzio, sio lazima mfanane fanane. Kweli amefanya vitu vya kitofauti Harmonize katika ile nyimbo ya Bedroom, tunaweza kusema ameitendea haki kinoma noma. Lakini sasa watu wakaanza kuzungumza wakidai yes, katika nyimbo ambayo itauza sana ni ya Bedroom, ambayo ni moja kati ya song ambalo liko katika ile listi ya nyimbo zilizoko kwenye Afro East album. Lakini bado au about hizo zingine ambazo still bado zinazidi kuendelea kusikilizwa na watu sana katika mitandao ya kijamii, bado watu wanadai kwamba hazijahit sana, hazijatisha kama zile ambazo aliwahi kufanya na Diamond Platnumz. Hivyo Diamond Platnumz akiingia tena ndani ya story sasa hivi tena ameingia ndani ya scandal na katika maisha ya Harmonize tena kwa mara nyingine, watu wakidai kwamba collab ya Diamond Platnumz na Harmonize ilikuwa ni moja kati ya collab nzuri sana. Ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambayo akitengeneza Harmonize na Diamond Platnumz Ni moja kati ya nyimbo ambayo itahit kinomanoma na ladha yake itakuwa ni ya kitofauti. Bado Kainama tunaifahamu kabisa kwa Ngwaru na ile ya Bado. Ni moja kati ya nyimbo ambazo Harmonize alifanya na Diamond Platnumz na ni moja ya nyimbo ambazo still mpaka sasa hivi bado zina hit na ni nyimbo ambazo zinasifika sana kwa kuwa na ubunifu mwingi na bado zina chemistry nzuri. Watu wanazifurahia, watu wanazidi kuzisikiliza leo, kesho na kesho kutwa. Hapa ndipo watu wengi sana wakaendelea kusema kabisa kwamba kiukweli hapa kwa Bongo, kwa TZ hajatokea msanii wa kubeat down chemistry ya Diamond na Harmonize. Yani watu wa kufit sehemu ambayo alikuwa Diamond Platnumz na Harmonize, ikaonekana kabisa kwamba bado, na sijui atatokea yupi na ni kwa upande gani atatokea. Maybe ni Afrika nzima tukichukua tutampata, lakini bado haijajulikana kwa sababu Harmonize amefanya hits na watu wengi, amefanya na wasanii wengi mbalimbali ambao wako ndani ya ile Afro East album, ambako yeye kuanzia mwanzo alituambia anataka apike mziki wa bongo ukae kwenye chungu kimoja. Basi ndivyo ambavyo amefanya kweli, ameutengeneza umekaa kwenye chungu kimoja, lakini bado hatujapata ile chemistry ambayo sisi tulikuwa tunahitaji since the beginning, tupate ladha nzuri ambayo yeye hapo angeifanya na msanii yoyote yule ambaye ameweza pia kumshirikisha ndani ya Afro East album. Lakini bado sasa turudi kwenye story yetu kuhusiana na Harmonize kufunguka, ni kwa nini ameamua kuchagua au ambao amewachagua ndani ya hiyo album kuwafanya kwamba wao bana waweze kuhit ndani kule, na akatumia Uingereza mwingi pia vile vile akaweza kuchagua hao watu 500 tu kuweza kushiriki nao katika ile Afro East album yake. Yeye akaendelea kuchagua hao ambao wameona kwamba kwake yeye walikuwa ni sahihi, na akasema kabisa kwamba Watanzania wako wengi ambao anatamani sana ama alitamani kuwaalika, lakini imeshindikana ya kwa sababu nafasi haitoshi na vitu vingine vingi alivizungumza vinahusiana pale ndani, lakini akaona kabisa kwamba achague hao 500 ambao wataiwakilisha Tanzania na watawakilisha makundi mbalimbali. Nimekueleza kwamba mdada Nicole alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwepo katika ule uzinduzi wa Afro East album ile siku ya tarehe 14 2020 March. Lakini bado watu wanajiuliza sana ukaribu wa huyo Nicole pamoja na Harmonize ulikuwaje? Uliingilianaje hapo? Kwa sababu wameonekana ni watu wa karibu sana, ni watu ambao wamejulikana, wamejuana for long time, si kwamba ni mtu tu wa kuja, no. Na pia wamefanya kitu kizuri, kitu cha tofauti. Kama mdada kweli kutendea haki ndani ya ile video ya Bedroom, ameweza kuitendea haki. Harmonize pia naye vile vile ameweza kutendea haki, ingawa maudhui yaliyotumika pale Uingereza ni mwingi. Ni kitu cha kitofauti, tunampongeza, ametumia ubunifu mwingine wa kitofauti ambao ni idea. Kila siku anakuja na idea mpya, hatukatai, ni kitu kizuri. So mara tu astiki kwenye idea moja, no. Watu wengi wamempongeza maana kila siku anajaribu kitu kipya, kile ambacho kitamfiti ndo kitakuwa kimekaa mkao. Lakini watu pia wanadisi ni kwa nini anatumia sana kifua wazi kufanya vitu vyake. Yani kila mtu unakuta akiwa anaangalia kile ambacho anakifanya anajiuliza ni kwa nini staili inakuwa ni moja. Mimi nahisi pia vile vile ni ubunifu, so lazima afanane na wasanii wengine. Ameamua kuja kitofauti, aendelee kufanya kazi nzuri sana katika industry ya music. Hii ni story ambayo kiukweli ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile Harmonize akaweza kutupa surprise ya ka video kadogo hivi ambacho alikuwa kinaonyesha kwamba yeye bana na baby mama yake, tunamzungumzia Sara, walikuwa wanafanya kupiga push up, yani kufanya mazoezi. Basi akaonekana kabisa kwamba yuko vizuri, anaweza kumbeba kabisa huyo baby mama wake na kuweza kufanya naye mazoezi mpaka pale ambako aliacha, ama tunaweza tukasema aliona kabisa kwamba hapa bana uwezo wake umeishia. Ingawa watu pia walianguka na comment nyingi sana baada ya Harmonize kuupload ama kuweza kuweka hiyo video katika Insta story yake. Watu wengi wakadondoka na comment zao wakidai kwamba inaonekana kama hicho kitu alikuwa anataka kukifanya lakini ameshindwa. Ila nikueleze tu kwamba walikuwa wanafanya kutambulisha ama kuweza kutueleza nini haswa maana ya Bedroom na nini haswa maana ile nyimbo. Walikuwa wanafanya utambulisho wa nyimbo yao. Basi akaweza kuonyesha kabisa support ambayo anaipata kutoka kwa Sara, na akaona vile ambavyo anazidi kumfanyia mpenzi wake, tunamzungumzia Bi Sara. Lakini vile vile watu wengi sana wakaona ni jinsi gani ambavyo mdada Sara ni mmoja kati ya mdada wa kitofauti sana, na ni mdada ambaye anayo support kubwa sana katika maisha ya Harmonize, sana sana katika industry ya music, na kumsaidia kwa namna moja ama nyingine mpaka hapo ambako yeye ameweza kufikia. Hii ni story kubwa, ni story ambayo ina make headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize pamoja na hiyo nyimbo ambayo imeifanya kutumia Uingereza mwingi sana katika nyimbo zote ambazo amezifanya katika Afro East album, na pia vile vile kutumia maudhui ya Uingereza katika ile video ya Bedroom, Kiukweli hii imefanya kabisa kuonekana ya kwamba Harmonize kila siku anazidi kuja na ubunifu mpya. Lakini pia unaweza ukadondoka na comment yako ukazungumza kuhusiana na ukweli huu ambao mimi nimesema ya kwamba chemistry ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize haijawahi kupata mpinzani na ukweli kabisa haitaweza kutokea. Pia vile vile kuhusiana na nyimbo ya Bedroom na video yake nzima jinsi ambavyo imeonekana kupendwa na watu wengi sana, unaweza ukafunguka pia ukaenda kwenye YouTube channel yake ukazidi kuitazama pia, na ni moja kati ya video kiukweli ambayo sasa hivi nakimbiza kinoma noma. Pia Harmonize kufunguka kuhusiana na kutumia Uingereza mwingi sana katika albamu yake katika zile nyimbo zilizopo 18 na kuweza kuwaalika watu 500 katika ule uzinduzi uliofanyika tarehe 14 Machi 2020 ya Afro East albamu yake. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Unaweza kusubscribe channel yetu na kutana notification ili kuendelea kuhabarika zaidi. Ukiniita Nia na ambaye na kuentertain unakuwa umetisha zaidi. Bye bye.